Karibu katika episodi ya 8. Mtaalamu wetu anayefahamika kama Rio alikuwa akimbembeleza bidada na kumwambia kuwa yeye ndio ana mapenzi ya kweli na achane kabisa na Crown Prince anayempa maumivu kila dakika. Akamchukua bidada moja kwa moja akampeleka katika jumba la music. Bidada akawa amefurahi kinoma noma, akampeleka katika maeneo ya park, yani mbuga za wanyama kidogo, akatembea tembea huko, yani walifurahi kinoma yani. Lakini mishale ya jioni ilipoweza kufika, bidada Chekiang akamwambia wewe tangulia kuondoka, alafu mimi ndakaa huko kidogo, baadaye ndo narudi nyumbani, hatutakii twende pa pamoja. Sasa mpaka mishale ya usiku inafika, mwamba aligundua kwamba bidada bado hajarudi nyumbani. Haraka sana akaanza kumpigia simu, lakini bidada haokoti. Ikabidi ampigie Rio, oya, umemchukua demu wangu, umempeleka wapi? Mwamba akasema mimi sijui chochote kile, wala sijampeleka popote. Mshikaji moja kwa moja ikabidi kuingia chumbani kwa bidada Crown Princess, akaanza kutazama mazingira. Ndipo alipogundua kwamba picha zake akiwa na kesi na bidada Miniorang, bidada alikuwa ameziona zote. Ikabidi mshikaji moja kwa moja afunge safari mpaka kwa Rio na akamwambia, nataka ukisie ni wapi bidada atakako kuwepo ili niweze kumkuta. Najua wewe ndio unajua wapi alipo. Basi mwamba akapanda gari kwa sababu Rio alisema kwamba hajui chochote kile. Basi jamaa akaanza kumtafuta upande huu na mwingine upande ule. Basi baada ya watu wote kuhangaika sana, mwamba Rio yeye hata hakuhangaika, alijua wapi bidada alipokuwa ameweza kumwacha. Akaelekea pale pale na akamkuta bidada Chekiang amekaa. Na mshikaji akamwambia bidada Chekiang kwamba kama unapenda kukaa mbali na ile himaya, basi mimi niko tayari kukutorosha na kupeleka sehemu ya mbali sana. Na wakati huo huo mwamba Crown Prince ndo alikuwa anafika eneo la tukio, akasema nilijua tu kwamba unajua wapi bidada aliko. Akamnyuka ngumi moja mwamba, jamaa akajikuta anamtazama kakake kwa machungu mno. Alafu akamchukua bidada Chekiang na akamuondoa pale, akaendesha gari kwa hasira sana. Baada hapo akasimamisha gari njiani, akasema unajua ni kiasi gani nilikuwa na wasiwasi juu yako. Usijali kabisa kuhusu zile picha ambazo ulikuwa umeweza kuziona kati ya mimi na bidada Miniorang. Usijali kabisa kuhusu zile picha. Lakini bidada akasema wala sijali juu ya picha zenu, kwa sasa hivi nimetaka kuyaacha mambo kama yalivyo, wala usihofu, uwe huru tu na mtu wako, sawa? Bidada akasema nimegundua mimi ndio nilikuwa nakukosea kukuingilia sana kwenye mahusiano yako, ila kwa sasa hivi sitokuingilia tena na wala sitokusumbua, uwe huru. Na akamshauri mshikaji hata kama akitaka kutoa talaka sasa hivi atoe hata muda huu, lakini mwamba akasema si nilikuahidi kwamba natoa talaka baada ya miaka miwili mbele, nivumilie. Alafu mimi sikuwa namaanisha miaka miwili, mimi nilikuwa namaanisha kwamba wewe univumilie tu, tuishi pamoja milele ikiwezekana. Alafu alivyoona bidada hana mwelekeo akamvuta akamkumbatia, na walikumbatiana kwa muda mrefu sana. Basi akamtoa out bidada, wakacheza cheza mishale fulani hivi ya usiku. Baada ya hapo, ndani ya jumba la kifalme, hoja ni kubwa sana kwamba Crown Prince alimpiga ngumi mwamba Rio, ndio habari ya mjini kwa sasa. Mama yake na Rio alimfuata mama yake na Crown Prince akasema, umeshaanza kumfundisha mwanao kunipigia mwanangu eti? Mwamba Rio alipopata taarifa kwamba mama yake ndo alisambaza huo uvumi kwamba yeye amepigwa na Crown Prince, alimaindi sana, akasema mama, kulikuwa kuna haja gani wewe kusambaza hizo habari kwenye mitandao eti? Na kesho yake mwamba Rio hakuonekana kabisa shuleni. Ikabidi bidada Chekiang aende kumtembelea kutaka kuuliza jamani, yuko wapi huyu? Lakini mwamba alikataa kabisa kuonana na bidada Chekiang. Sasa huku nyumbani kwa kina Chekiang wakawa wanajaribu kufikiria baadhi ya mambo. Vipi kama yule kijana ambaye ni Crown Prince alikuwa anampiga labda mtoto wetu, itakuwaje? Lakini wakaanza kujifariji wao wenyewe, wakasema kwamba mtoto wetu sio rahisi kiasi hicho, yani apigwe tu na mwanaume kizembe? Hapana, anaweza akazipanga, atapigana naye. Na wakasema oh, Mungu wangu, tunatakiwa tu tunamhofia sana Crown Prince kwa sababu amelelewa kimayai, akigombana tu na mtoto wetu atapigwa vibaya yule kaka jamani. Hasa huku ndani ya jumba la kifalme, bidada anaendelea kufanya mazoezi mazito, kana kwamba hata amesikia mjadala ambao unajadiliwa kule nyumbani kwao kwamba anaweza akaingia katika migogoro na Crown Prince kwa sababu inaonekana Crown Prince ni mchepukaji. Hasa kesho yake Crown Prince alikuwa anaelekea ubalozi wa Ufaransa, kuna kikao. Basi bidada naye moja kwa moja akaambatana naye. Hasa walionekana kuwa na furaha sana, na lengo lao ni moja tu, kuwaziba midomo watu wote wanaosambaza uvumi kana kwamba eti Crown Prince anachepuka. Wakati sasa wanaendelea kutazama tamasha la muziki, bidada analala na mwanamke wa watu wamelala, anakoroma vibaya mno. Mwamba akabaki anashtuka, oya, lala vizuri wewe. Baadaye bidada Chekiang akaamka akaelekea bafuni kwenda kuosha sura yake kwa sababu haelewi kwa nini anapata usingizi. Kumbe aina ya mziki ambao unapigwa hajauzoea kabisa mziki wa taratibu. Yeye amezoea akikiwasha singeli amekiwasha, yani humo ndani ni vumbi kutibuana. Sasa leo anakutana na nyimbo za kina Celine Dion, anaona ujinga gani huu? Sasa yale mawenge mawenge kule bafuni akajikuta tu mara kavunja sendo moja. Basi mwamba ikabidi kuvunja sendo nyingine ili sendo zote mbili ziwe sawa. Basi wanatoka tu ndani ya ukumbi haraka sana, waandishi wa habari wakatimba pale wakasema eti wewe na Liu mna ugomvi kiasi ya kwamba mkarushiana mpaka ngumi, alafu vipi kuhusiana na zile picha zilizotapakaa zikikuonyesha wewe ukipiga kisi? Na mwamba akasema mimi wa kumpiga kisi ni mmoja tu. Akampiga kisi bidada mbele ya vyombo vya habari, watu wote walibaki ha.
Sasa bibi alipopata taarifa kwamba eti bidada alikisiwa mbele ya vyombo vya habari, kwanza akaandaa kasherehe kadogo. Alafu kama unavyojua tena bibi anajua kwamba anatarajia mjukuu kwa sababu siku ya jana alifanyika mambo. Na wakati wanaendelea kupigapiga stori hapa ndani, kwa bahati mbaya bidada alikuwa amejing'ata kidogo na kifimbo fulani hivi. Ikabidi mwamba kusimama haraka haraka na kwenda kumhudumia bidada. Lakini naye mwamba Rio akajitokeza akaenda vile vile kwenda kumhudumia bidada. Hii ikaanza kuibua maswali, nini kinachoendelea hapa? Lakini baada ya chakula wakaanza kupiga stori. Sasa kila mtu akaanza kuelezea ni namna gani maisha ya ufalme yalivyo, lakini Rio aliongea maneno machafu sana. Alisema jinsi ufalme unavyoendeshwa ni kama vile ufalme haupo, yani upo upo tu ovyo ovyo, ufalme hata haueleweki. Haya maneno yaliwashangaza watu. Basi bwana we, mabishano yakaendelea hapo kati ya Crown Prince pamoja na mwamba Rio, lakini mabishano haya hayakudumu sana, kwani mfalme aliingilia na kusema kwamba hampaswi kubishana. Na mwamba Rio baada ya kutoka pale akawa amemchukua bidada Chekiang na wakawa wanazungumza nje kidogo ya ufalme, lakini mwamba Crown Prince alifika na kumchukua bidada bila kuongea chochote kile, akaondoka. Na alipokuwa amemtoa alimpeleka katika mitaa fulani ya beach, akaanza kumchekesha chekesha bidada, kwa sababu watu wanasema baada ya mvua kunyesha huwa wingu linasafishika, na kama ukibahatika katika wakati huo kumtongoza mwanamke akikukubalia katika mwanga huo, basi kuna uwezekano mtadumu sana. Basi mwamba akaamua kutumia wakati huu kumfurahisha bidada. Mwamba alipambana sana kulipambania penzi lake. Wakati huu hakutaka kabisa kumwacha bidada atokwe na machozi, kwa sababu ameshagundua kabisa kwamba kando yake akicheza basi anakwenda kunyang'anywa tonge mdomoni. Na mwamba hata hakutaka kurudi nyumbani. Alichokifanya akamchukua bidada akampeleka katika eneo fulani hivi la maficho sana, eneo ambalo wanakujaga watoto wa kifalme kuja kurelax na wapenzi wao. Na hata ilipoweza kufika usiku walielekea wote katika supermarket na moja kwa moja wakatimba katika eneo hilo na kuanza kujipikia wao wenyewe. Basi walikula huko mpaka wakalala. Sasa mapema kesho yake alfajiri wameamka, lengo watazame jua linavyochomoza, wakaja kugundua kwamba mvua ilikuwa inanyesha, kwa hiyo hawakuweza kuliona kabisa jua likiwa linachomoza. Basi wakaamua tu kurudi katika himaya ya ufalme. Walipoweza kufika wakaanza kufungua picha zote walizokuwa wamezipiga katika maeneo ya beach. Basi wana furaha kinoma. Sasa mfanyakazi mkuu katika jumba la kifalme akitazama anajisikia amani sana yani. Sasa hivi na yeye wazazi pia wakina bidada Chekiang sio haba, walikuja kununua gari moja nzito kinoma, kwa sababu kama pesa wanao ya kutosha tu, kwa sababu kuna mgao unatokea katika ufalme unawapata hata wao. Wao wakaamua kumnunulia bidada Chekiang gari moja ya kwenda tu. Sasa unajua pia hata mamake na bidada Chekiang biashara zake zinalipa kinoma. Yaani hata akifungua duka la mandazi huwezi kuamini, anaweza akauza kutokea asubuhi mpaka jioni pasipo mapumziko. Baba yule aliyetakaga kunyang'anywa nyumba kisa deni la shilingi 80,000, leo hii 80,000 anaitumia kunywa chai ya mchana tu. Huku upande wa pili mfalme ana mawazo sana, maneno ambayo aliyasikia kutokea kwa mamake na mwamba Rio, alafu na maneno ambayo Rio aliyaongea pale katika kikao, anaanza kuona kwamba kuna vitu vitakwenda kutokea vibaya ndani ya ufalme. Sasa bidada Miniorang anashangaa sana sasa hivi Crown Prince hampi muda kabisa, yani akajikuta anaingia katika dimbwi kubwa sana la mawazo. Inakuwaje huyu Crown Prince hivi ananipotezea mimi? Alichoamua bidada ni kununua madawa mengi akabugia yote. Madawa haya akamsababisha alale ili lengo tu aweze kuondokana na mawazo. Baadaye mwamba Crown Prince ameenda kumtazama, anasema ulikunywa vidonge vya usingizi vingi sana. Bidada alichosema ni kwamba nimeamua kunywa vidonge vya usingizi ili angalau nianze kupata usingizi kwa sababu silali kila ninapokufikiria wewe. Mwamba alifunguka majibu mazito akasema, oya, yaani unakosa usingizi kwa sababu ya mume wa mtu, achana na mimi kabisa. Jamaa kaondoka. Na kenyeka bidada Chekiang kakaka anakuja kumtazama Minioreng. Minioreng akakatimua akasema nitokee huko mziba riziki yangu we. Na mama yake na Rio akaja kumtazama pia bidada akasema muda sio mrefu huyo mwamba atakuja kuwa mwanaume wako daima. Amini hivyo. Hasa huku katika ufalme, mfalme leo alikuwa ameamua kumkalisha kijana wake Crown Prince. Akasema kuanzia sasa hivi nimekukalia kimya sana, lakini sitaki kabisa uanze kuambatana na huyo bidada Minioreng. Mwamba alichoamua kukifanya, hata hakutaka wazazi wake wamalize maongezi, akawasha gari na moja kwa moja akaenda mpaka kwa bidada Minioreng. Bidada akasema najua utakuwa umeumia sana, lakini mimi sikuwa na mpango wa kukuharibia wewe, ila ni mapenzi yangu tu yana nguvu ndo yanaonizidia. Na mshikaji hakuongea maneno mengi, alichosema ni kwamba mimi ni mume wa mtu, achana na mimi katika maisha yangu, hata kidogo usijaribu kuniingilia. Na mwamba alipotoka hapo akapitiliza moja kwa moja baa, akaenda kuruka mapila huko, ruka sana, lakini bado mwamba mawazo na maneno ya mfalme yakawa yanarudi katika akili yake kwamba kwa nini unachanganywa na kibidada Miniorang. Sasa hapo hapo katika maeneo ya baa kuna mwamba mmoja alikuwaga anampenda sana bidada Miniorang, ila huyu mtoto wa mfalme alikuwa anamzibia sana riziki yake. Akaamua kumfuata akasema, oya, kwa nini unazidi kuwa jirani na bidada Miniorang mpaka dakika hii? Huyu mwanangu si umeoa wewe, kaa na mke wako mwamba, niachie na mimi mwenyewe nijaribu nafasi yangu, yule bidada atanipenda tu.
Sasa ghafla tu makundi mawili yakatokea kuwa na ugomvi mzito sana hapo katika maeneo ya baa, kitu ambacho kikasababisha kesho yake maafande waje katika ikulu kutaka kupata taarifa mbalimbali. Bidada Chekyang akabaki anashangaa akasema, wewe umeshaanza kwenda baa sasa hivi kunywa pombe, ehe, na nini kimejiri huko polisi walipoenda kuchukua maelezo? Lakini mwamba hakujibu kitu chochote kile, licha ya kwamba bidada Chetang alikuwa ameongea sana. Wakati bidada anaondoka kwa hasira, mwamba akamkamata bidada akamkumbatia kwa nguvu. Sasa bwana we, kile kitendo alichokifanya bidada Miniorang, sasa aliandikiwa barua kuingia ndani ya ikulu, kuna kikao kizito juu yake, na leo alikuwa anakutana na Malikia. Je, unadhani kikao chake kati yake yeye na Malikia kitakwenda kusitisha mahusiano yake na mwamba ama itakuwaje? Tukutane katika episode ijayo, itakuwa na majibu kamili. Kama kawaida, ahadi yangu ni ile ile, hakikisha unagusa alama ya kulike kadri unavyoweza, ndivyo ambavyo episode ya mbele inafuata kwa haraka zaidi.